Apolinary Kamuhabwa ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Kwa leo hii tuna kongamano. Kongamano hili ni la kuhusu mradi ambao uliangalia mapitio ya mtaala wa ufundishaji kwenye wataalamu wa afya. Na katika wataalamu wa afya tulichagua madaktari wa binadamu pamoja na wauguzi. Huu ni mradi ambao unashirikiana taasisi ya Chuo Kikuu cha Muhimbili, Bugando na KCMC, hivi vyuo vikuu vitatu. Lakini vile vile tunashirikiana vyuo viwili vya Marekani, Duke na Chuo Kikuu cha California, San Francisco. Kama alivyoeleza mgeni rasmi, mradi huu umeweza kupitia hii mitaala, na lengo kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kuangalia namna ya ufundishaji tunavyofundisha wataalamu wa afya, lakini namna tunavyowatahini assessment, na ni vitu gani wanatakiwa vijue kulingana na mazingira kwetu Tanzania, lakini na mazingira ya ulimwengu. Kwa hiyo mradi umetusaidia sana, kwa hiyo tumeweza kutengeneza hii mitaala, lakini mbali na mitaala vile vile tumetengeneza wataalamu wa kufundisha wataalamu wengine. Kwa hiyo tuna group la ambayo training of trainers. Kwa hiyo kuna watu wamefundishwa kwa kushirikiana na chuo cha Duke na San Francisco. Tumeweza kutengeneza hilo group kwamba akiajiriwa leo hii mwalimu ambaye amemaliza chuo, tayari tuna wataalamu wetu wa ndani ambao wakamfundisha jinsi ya kufundisha wataalamu afya kwa kutumia hiyo mitaala ambayo tumeitengeneza. Lakini kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tumevitengeneza, lakini tumetengeneza kwa mfano kuna mfumo wa TEHAMA ambao unaweza sasa ukapata maoni kutoka kwa wale wahitimu wa hivi vyuo wanaitwa alumni. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tulipata kutoka kwenye huu mradi ambao tunaona kwa kiasi kikubwa unaenda kuinua ubora wa mafunzo ya afya kwa elimu ya juu hapa nchini.
Okay, kwa jina naitwa Profesa Blandina Teofili Mbaga. Ninatokea Chuo Kikuu cha Kilimanjaro Christian Medical University College Moshi, ambacho ni sehemu ya vyuo shirikishi katika mradi huu wa THET. Na katika mradi huu kama mlivyosikia kutoka kwa viongozi wengine, ulikuwa ukihusika na kutengeneza mtaala kwa ajili ya kufundisha vyuo vya afya, na mtaala huu ambao umetengenezwa katika vyuo hivi vitatu utaendelea taratibu kusambaa katika vyuo vingine nchini, hasa upande wa udaktari na upande wa nursing. Lakini baadaye tunategemea pia huko baadaye mitaala mingine pia katika vyuo vyetu itakwenda ikiwa inaboreshwa. Sasa katika utafiti huu mimi nilishughulika kwenye kujenga uwezo katika tafiti. Fani yangu mimi ni daktari bingwa wa watoto, lakini ni mkurugenzi wa utafiti wa kituo cha Kilimanjaro Clinical Research Institute, lakini pia wakati wa mradi huu nilikuwa mkurugenzi wa tafiti wa Chuo Kikuu cha Kilimanjaro Christian Medical University College. Katika mradi huu tumejitahidi kuwajengea uwezo walimu katika kufanya tafiti, kwa sababu tunajua kwa kupitia tafiti ndipo tunaweza kujifunza, kuboresha na vile vile kuelewa maeneo mbalimbali ya kiafya ambayo yanahitaji kinga, tiba na vile vile matibabu.